Mchungaji, ndio.
Naam.
Hawa wanafanya kazi za umachinga.
Tunakimbizwa na migambo baba, migambo.
Ili waje waabudu hapa, inatakiwa wapate chochote kitu.
Naam.
Inatakiwa niongee changamoto wanazokutana nazo.
Naam.
Hawa wanachomelea hawa.
Naam.
Hawa wana vinyozi hawa.
Naam.
Umeme unakatika.
Kweli baba.
Lazima mimi mchungaji niutoe uhai kwa ajili yao. Lazima mimi niongee kwamba jamani, washirika wanachelewa kuja kwenye ibada kwa sababu toka asubuhi umeme unakuja katika saa ya ibada.
Naam. Naam.
Ndio umeme unakuja. Wanaona afadhali wanusuru maisha. Kuna nini umeme unaokatika? Unasema tuko kwenye matengenezo makubwa.
Kweli kweli.
Sema hayo yanaisha lini? Sema mwezi wa sita. Ikifika wa sita unasema maji yamekauka.
Maji.
Lazima tufike mara tuoje. Ikifika wa 11 mmeanza matengenezo. Sasa hivi January Makamba ndo alisema ambayo inatakiwa muache kabisa kuhoji. Alisema kwa sasa tunaingia kwenye matengenezo yasiyotegemea mvua wala jua mpaka 2024. Wewe sasa hivi No comment.
Endeleeni.
Sasa hivi no comment. Yaani utakaye kunalalamika ni mkorofi.
Wamejipanga kupiga.
Waziri kasema matengenezo makubwa mpaka 2024.
Ni mwendo wa kulamba asali.
Sasa tutakuwa tunakata umeme. Nadhani inabidi tu mujikaze. Sasa tunapoona nchi zingine zinafanya matengenezo madogo na makubwa, umeme unakuwepo, mimi nahisi kuwa na akili inabidi kuhoji kwamba mbona ile nchi matengenezo yenyewe makubwa na madogo umeme unakuwepo. Wanasema aliyepita ndo aliyechelewesha matengenezo. Matengenezo yamechelewa kwa miaka 6. Kwa miaka mingapi?
Sita.
6. Sasa haya matengenezo ambayo kwa nchi yetu tu ndo yamechelewa hivi, yalitengeneza toka 2006 mpaka 2015 yakasimama 2006 yakasimama 2010. Mimi niwaambie, Mamlaka, mimi sio nyumbu.
wametufanya midoli.
Yaani mimi sio nyumbu, kuniua ni uweni, lakini jambo lisilo sawa nitawaambia sio sawa. Wote watanyamaza, mimi nitaongea.
Kweli kweli baba. Hata mimi sio nyumbu.
Matengenezo yalifanya toka mwaka 2005. Umeme mdogo natakiwa kununua 2006. Umeme mdogo, umeme mdogo 2007. Helelele, helelele. Katika hali yoyote 2007 kina kimepungua. Tulete Richmond 2006. Kwenda kwenye Richmond kumbe ilikuwa hewa. Ikaja nini ile nyingine? Nini ile nyingine? Escrow. Sijui nini, kumbe hewa.
Wanaupiga.
Tutawaaminije? Mbona alikuja mtu ambaye umeme huo huo mdogo ulikuwepo masaa mengi na siku nyingi? Bwana asifiwe. Alijaribu kutengeneza mwingine ambao ungeisha mwaka jana, nao ukakutana na vikwazo, haujaisha, nao tusubiri 2024. Huu tunaotengeneza nao tusubiri elfu mbili na ngapi? Ni nyumbu tu, hawataongea. Mimi na vijana wanaochomelea wanatakiwa wachomelee ili wapate chochote kitu, wale waje kusali wakiwa wamekula. Mimi na vijana wanaonyoa wanatakiwa wanyoe wapate chochote kitu, ndio watakuja kusali. Mimi na vijana, nina watu ambao wanazungusha vitu, wanatakiwa mazingira mazuri